Tambua kila siku mihogo mimi naiona inakwisha tu, mihogo inakwisha tu. Nilikuwa najiuliza nani anoniibia mihogo? Twende zetu, twende kwa baba yako. Huyo baba yako ndio anakufundisha itakuwa. Twende tu.
Nakwambia mimi sijaiba.
Twende tu, wewe ndio unaoiba, unaiba.
Maisha kwambia sijaiba.
Muhogo huu hapo, huu hapo muhogo huu hapo. Twende tu. Nakwambia twende tu, twende tu. Twende kwa baba yako. Yaani baba yako ndio anakufanya wewe usisome itakuwa. Kila siku na
Ngoja. Na ya nini?
Mheshimiwa Sheha, imekuwa vizuri kuonana bwana.
Naam, haya. Salama lakini.
Salama.
Haya.
Huyu kitoto hichi kiwizi kizi kweli kweli kinaniibia mihogo.
Mbona hakufanana na wizi mtoto?
Hajafanana, ana mihogo hiyo hapo, mihogo. Kila siku nikienda shambani kwangu siikuti.
Hajafanana. Eti mama wewe unaiba we?
Mimi siibi, nishamwambia sijaiba mie.
Acha kusema uongo.
Usimdhalilishe mtoto, usimdhalilishe mtoto.
Acha kusema uongo.
Wewe
Anayo mihogo hiyo hapo, mihogo anayo, anayo mihogo. Anayo mihogo.
haya mama umepata wapi mhogo?
Huu nang'oa pale.
Wa nani?
Ameng'oa wapi kwenye shamba langu huyu? Ameshang'oa kwenye shamba langu.
Hajaiba
Kila siku ananiibia.
Mimi nakuwa napita.
Mbona mimi nikimwona mtoto hana matatizo huyu
Mimi
Huyu.
mwanafunzi huyu?
napita naona mihogo nkang'oa nataka nitafune, huyu kankuja kanambia mimi namuibia, mimi sijamuibia, mimi nang'oa tu huu.
Mheshimiwa Sheha, huo muhogo ameiba kwenye shamba langu.
Sasa wewe unakwenda naye wapi?
Huyo hasomi.
Wewe unakwenda naye wapi?
Mimi nakwenda kwa baba yake, nilikuwa naenda kwa baba yake, akanilipe.
Kufanya nini? Huyu mtoto ni mwanafunzi wa kusoma na hapa ukimwona sasa elekea kama mwanafunzi huyu.
Unasoma wewe?
Ehe, nasoma na baba angekuwepo angekuwa shahidi.
Unasoma wewe? Haya.
Unasoma darasa la ngapi wewe?
Mimi nasoma darasa la 4.
Darasa la 4.
Ehe.
Skuli gani unasoma?
Jitegemee.
Ona hiyo?
Ndio, anajitegemea na wizi huo, anajitegemea.
Sio, huyu mtoto usitake kumtia matatizo, huyu mtoto hana wizi huyu.
Kwa nini uniambie kama huyu ni msomi? Kwa nini uniambie?
Kwa sababu nimemuona mie arudi skuli tena kampendeza.
Ndio.
Sasa subiri, kama hakusomi, kama hasomi tutajua na kama anasoma tutajua.
Ndio.
Wamuona hivyo alivyo huyu?
Ndio sababu hiyo.
Warudi skuli sasa hivi eh?
Ehe.
Haukwenda wapi huko?
Ndankinzinga baba saa hizi anipe pesa ya chai. Ninapita pale ninakuta mhogo huu hapa ndo nikauchukua huu naung'oa pale.
Anang'oa mihogo, amepita ameona mihogo ni ya kwake, ni ya kwake.
Subiri. Wasoma skuli wewe?
Ehe.
Ngojea basi. Sasa nataka unisikilize vizuri wewe bwana wewe.
Ndio.
Nataka nimuulize ili tujue kama ni mwizi au si mwizi.
Ndio. Muulize, muulize.
Haya, mama unasoma skuli?
Ehe.
Unajua?
Ehe.
Mama nataka nikuulize masuala yangu kwenye misali lakini. Unaweza?
Ehe.
Wafahamu vizuri?
Ehe.
Hata ukiulizwa maswala unaweza ukajibu.
Ehe.
Ukiona yawaka?
Iwashwa.
Ha?
Ukiona inawaka iwashwa hiyo.
Ukiona yaka nashwa vipi?
Ehe, haya. Waweza ukaiweka tu hapo ikawaka yenyewe ta
Haiwaki.
Hayaje kuwaka kweli.
mpaka uiwasheti.
Ndio jibu la misali hilo?
Ehe.
Lakini kweli haiwezi kuwaka bila kuwashwa.
Sio, lakini misali hizo sie tulizosoma sie. Ukiona iwashwa iwaka. Ukiona inawaka iwashwa.
Ehe.
Ndio, hata ni taa zile taa ukiwasha basi nawaka.
Aha.
Ndio.
Haya. Nitakuuliza jengine huko. Mranda bure?
Mwenda azimu.
Mwandazi.
Ehe, hantu wewe huwezi kutoka ukaranda bure, ukazunguka zunguka mwituni majani.
Kama
Haya kama si mwenda azimu nini?
hivi urandapo wewe maji yani
Ni kweli.
Ah, menda nkinzinga baba eti.
ukiiba mihogo.
Narudi
Ni kweli, ni kweli.
Wanzinga.
skuli, napita nyumbani naeka nkoba na kwenda huko.
Ukiona mihogo watu haichukua tu wewe.
Ah, huyo kweli
Haya.
Au nakuwa nataka nitafune tu.
inakuja.
Nakuuliza jengine.
Mheshimiwa Sheha, muulize roje jingine tujue, muulize roje jingine.
Nakuuliza jengine.
Haya, haya.
Nakuuliza jengine. Uzuri wa ngoma?
Ni speaker.
Uzungura ngoma nisipika vipi?
Uzuri wa ngoma?
Kaa kwenye harusi ngwa Juma. Juzi tunkwenda harusi ngwa Juma. Kuna kwa yale maspika yale makubwa makubwa. Watu waserebuka. He, yana sauti yale.
Kwa hiyo ndio uzuri wa ngoma eh?
Ehe.
Ndio jibu lake hiyo.
Ehe, haya kama ukipiga ndundi kwa ndundi kwa uvumi sana kama ile speaker.
Ndio, lakini ni mwizi.
Ala.
Anafahamu lakini ni mwizi.
Afahamu kweli kuiba mihogo.
Mie si mwizi.
Ndio, ndio. Ndio.
Afahamu kweli kuiba mihogo.
Umemaliza?
Ngojea bado.
Umemaliza? Kama umemaliza nimchukue mimi nende naye kwa baba yake.
Subiri. Usimpeleke pahali wewe umesema mimi.
Mheshimiwa Sheha nakukubali, nakuelewa.
Basi tulia. Haya, damu nzito.
Haibebeki.
Damu nzito haibebeki vipi?
Damu nzito haibebeki. Haya damu itani moja. Wewe nkushinda utaiweza kuibeba?
Ndio jibu lake hilo.
Haiwezi, haiwezi kweli.
Ehe.
Kweli, kweli. Damu nzito kweli haibebeki.
Hapa. Huyu nakwambia ndo maana ikaiba mihogo. Kwa sababu anaponambia mimi sifahamu, mimi naona anipeleka tu.
Ndio. Anafahamu lakini tu ni mwizi wa mihogo huyu.
Mchezo mzuri.
Nkikoba.
Mchezo mzuri wa kikoba kwa nini?
Ehe, mchezo nzuri nkikoba kama mama. Mama acheza kikoba na kina mama Nema. Juzi wamvunja kikoba chao, kankuja na milioni nzima nyumbani. Sijui kama na mesto kwa mkubwa nikacheza huo kikoba.
Na sisi tucheze kweli kwa sababu mchezo mzuri sana huo. Kwa sababu kama utafanya kuweka.
Mama, babako nani we?
Babangu Kibacha.
Babako Nkibacha?
Ehe.
Yule.
Twende kwa Kibacha, twende kwa Kibacha. Juu ya kuuliza hayo maswala, twende kwa Kibacha.
Subiri.
Juu ya kuuliza maswala na kuyajibu, lakini huyu ni mwizi.
Ngoja, subiri. Nisikilize nikwambie. Kwanza huyu kushamfikisha hapa usimtumie tena nguvu.
Haya.
Mimi nitamuta Kibacha na wewe tafuta siku nitakwambia Muje na kibacha tuje tukae na huyu mtoto tuyasuluhishe.
Ndio, ndio. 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 Nimekuelewa Mheshimiwa Sheha, lakini siku zisende mbali kwa sababu
Lakini kesho jioni saa 10 nitakuombeni muje hapa.
Sawa Mheshimiwa Sheha, ameenda kwenda.
Ehe. Wewe utamwambia babako aje.
Haya.
Kesho saa 10, umesikia?
Sawa, lakini mwizi huyo, mkamate vizuri mwizi huyo, bado haji tena huyo.
Unsikia? Haibi. Mama.
Mimi si mwizi.
Si mwizi huyu, ni mtoto msomi huyu.
Mheshimiwa Sheha. Usimuone yule kama ninamuibia mihogo hapo. Anitamie mwizi. Ananiambia mimi ninamuibia mihogo yake. Hana konde moja yule.
Haya, ana nini?
Mimi si mwizi vo. Yule kitaka kunibaka yule.
Kwa hiyo aliponiona mie hapa ndo akasema kunaiba mihogo.
Ehe.